TAKUKURU mkoa wa Geita yabaini miradi minne ya maendeleo yenye thamani ya shilingi BIL1.5 yenye viashiria vya ubadhirifu. Ndugu waandishi wa habari, tutaanza na utendaji kazi wa uzuiaji wa vitendo vya rushwa. Katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2023, dawati la uzuiaji rushwa lilifanya kazi zifuatavyo. Moja, ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2023, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Geita imefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 14 yenye thamani ya shilingi BIL648 milioni 996,729 na senti 76. Miradi 12 ni ya sekta ya elimu yenye thamani sawa na shilingi BIL5 milioni 646 101,240 na senti 76. Mradi mmoja ni ya sekta ya afya wenye thamani ya shilingi 728,106,400 106,489 na mradi mmoja ni sekta ya miundombinu stendi ya mabasi wenye thamani ya shilingi milioni 114,790,000. Miradi minne kati ya miradi 14 yenye jumla ya shilingi BIL1,585,670 na 28 imebainika ina viashiria vya ubadhirifu na inafanyiwa uchunguzi. Miradi hiyo ni ujenzi wa shule ya sekondari Nyantorotoro ambao una thamani ya shilingi milioni 584,280,028. Ujenzi wa shule ya msingi Nyantorotoro ambao una thamani ya shilingi milioni 181,600,000. Ujenzi wa stendi ya mabasi Ikangala ambao una thamani wa shilingi milioni 114,790,000 na ujenzi wa shule ya msingi Museveni ambao una thamani ya shilingi 705,000. Labda nitoe kwa ufafanuzi hili la ujenzi wa shule Nyantorotoro, shule ya msingi na shule ya sekondari Nyantorotoro. Kiasi kikubwa katika miradi, makosa makubwa ni ukiukwaji wa taratibu za manunuzi ambazo zinapelekea baadhi ya vitendea kazi au tunaita malighafi za ujenzi kununuliwa kwa bei ya nini ya juu na bila kufuata taratibu za ushindanishi. Wakati mwingine inapelekea miradi kutokukamilika kwa nini? Kwa wakati. Sasa ni nani anachunguzwa? Hilo tuachieni, wakati ukifika tutatoa nini majibu. Ni kweli kwamba tunazo taarifa hizi za watu kupenyeza penyeza nini, si ndio? Wanapenyeza senene wakisema ni nini, ni zawadi za mwaka mpya na nini na Krismasi. Wanaoonyesha nia kwa kujipitisha kwa wananchi na wanachama wa vyama vyao vya kisiasa kwa rubuni ili wawaunge mkono kabla ya muda wa kutangazwa na tume ya uchaguzi. Wananchi tuwakatae na kuwafichua ili wakati ukifika tuwe na uchaguzi bora na wenye kuzingatia misingi ya haki na maadili ya Watanzania. Yote yanayofanyika sasa ni uhalifu. Sema hatujapata uthibitisho unaothibitisha hizo ambazo zinasemwa, lakini tunaendelea na ufuatiliaji. Kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2023, kazi zilizotekelezwa ni kama ifuatavyo. Katika kipindi hiki malalamiko 81 yamepokelewa na malalamiko 53 sawa na asilimia 65.5 yanahusu makosa ya rushwa na malalamiko 28 sawa na asilimia 34.5 hayakuhusu makosa ya rushwa. Malalamiko ya rushwa, uchunguzi wa awali umeanzishwa na yale yasiyohusu rushwa walalamikaji wake wameelimishwa na baadhi kupewa ushauri wa kawaida na ushauri wa sheria. Malalamiko ambayo yamepokelewa yanapatikana katika kiambatanisho namba 5. Huduma za kisheria. Katika kipindi hiki cha Oktoba hadi Disemba 2023, jumla ya kesi 13 ziliendelea katika mahakama mbalimbali za mkoa wa Geita ambapo kesi mpya ni moja ilifunguliwa, kesi 12 zilikuwa zinaendelea, na katika kesi 12 zilizokuwa zinaendelea zilizotolewa maamuzi ni kesi mbili Ambapo Jamhuri ilishinda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.